Ya, karibu ndugu mtazamaji. Unaona ile ni tunda ambalo linajulikana kama jackfruits ama mfenesi. Ya, ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu, na leo lengo langu ni kukuelekeza faida ambazo hutokana na mbegu zake. Mbegu zake hizi mbegu ambazo zinaonekana. Unaona hizi mbegu hizi, hizo mbegu kama hizi hapa, sio nyama yake, ni hizi mbegu ya hizi mbegu zina faida kubwa sana. Hizi mbegu zinachemshwa. Zikishachemshwa hizi mbegu ama zinapikwa, ni tamu sana kama unavyoona jamii za karanga ni tamu. Mimi napenda kula. Ukichukua hizo mbegu ukizipika vizuri, hizi hapa, kwanza zinatibu nguvu za kiume, zinaongeza nguvu sana mwilini, energy. Hata kwenye mambo ya sexual intercourse performance, inasaidia sana. Lakini pia inatibu malaria hizi mbegu. Yaani lengo langu ni kuelekeza mbegu tu. Ukiachana na nyama ya tunda lenyewe ina fibers nyingi na kambalishe kwa ajili ya mfumo mmeng'enyo wa chakula, digestion system. Lakini hizi mbegu zinasaidia malaria, lakini pia zinaongeza nguvu mwilini na kusaidia nguvu za kiume kukaa vizuri zaidi. Lakini hizi mbegu ni nzuri sana kwa mafua na kifua, inafanya vizuri na zinaimarisha kinga, immune system. Hizi mbegu hizi seeds ambazo unaziona ziko vizuri sana katika kutibu magonjwa hayo, jackfruits. Lakini pia hizi mbegu kwa mtu ambaye amechoka ama yuko kitandani, ameumwa kwa muda mrefu, basi ni vizuri ukamchemshia hizi mbegu awe anatumia, kwani itamfanya itamboost, kwani ni energy. Yaani ni kama vile unavyoona chai ya machungwa ambayo ina vitamin C kwa wingi, kwa sababu tunda ile ina vitamin C kwa wingi, ascorbic acid. Kwa hiyo inafanya vizuri sana. Lakini hata ya matunda yenyewe, hata hii nyama yake ya ndani, hii hapa. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya mfumo mmeng'enyo wa chakula. Na tunda hili pia ni anti-cancer. Nzuri sana. Kwa hiyo tumia sana mfenesi na utapata matokeo makubwa. Lengo langu ilikuwa ni kuelekeza tu faida ambazo hutokana nini na mbegu. Chemsha ama unaweza ukakausha ukapata unga baada ya kupika, ukawa unatumia, itakusaidia sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana unapotafuta junk fruits. Bye bye.